Sasa ameenda kijijini, amechukua mtoto aje amsaidie kazi za hapa nyumbani. Sasa kumbe huyu mtoto mwenyewe ni weka mbali na watoto. Mlinzi akiwa anaosha gari ya mama mwenye nyumba, mtoto akamsogelea na akamwambia, naomba unipishe hapo nifanye kazi yangu. Mlinzi anamwambia nikupishe ufanye kazi gani? Akamwambia hebu usogee hapo. Mlinzi hajui nini kilichotokea, ila alijikuta amesukumwa, ameanguka chini, alafu mtoto anamwagia gari mafuta hata anataka kuipiga kiberiti. Gari yenyewe ni mpya, ndio imetoka kununuliwa, imekuja jana tu. Mlinzi alipiga kelele, anakimbia kwenda kumuita bosi aje asaidie. Mtoto akaitia kiberiti hii gari, gari inawaka. Sasa hii movie ukiitizama ukiwa na wenge utaniona mimi na wenge, kumbe movie yenyewe ina mawenge, lakini nitajitahidi kadri ya uwezo nihakikishe ukienda nayo mwanzo mpaka mwisho utaielewa. Hakika ni movie nzuri sana na utaipenda. Najua kaka toto mnajua ebu we hanaga kazi ndogo kabisa. Sasa twende mwanzo taratibu ili uweze kunielewa ilianzia wapi na itaenda kuishia wapi. Sasa huyu mtoto anaitwa Ama, ametolewa kijijini na huyu mwanaume kwa ajili ya kuwasaidia majukumu 1 2 3. Lakini huyu mwanamke alionekana kama kuna namna hajapenda ujio wa huyu mtoto, sijui ana asili tu ya kuwanyanyasa watoto. Leo mumewe akiwa anaenda kazini akamuita mkewe na akamsisitiza, huyu mtoto muone kama ni mtoto wetu, usitake kuishi naye hivi unavyoishi naye, mwelekeze kama anakosea. Unajua kabisa ametoka nje ya mji, huenda kuna vitu vingine inaweza ikawa ni mashkolo. Akikosea mwelekeze tu, naamini hatakuwa anakosea kila siku, itafika wakati atazoea mazingira na utampenda. Nimesemaje? Mwanamke anasema mbona unanisisitizia hivyo? Toka ndani ulikuwa ukiniambia kitu hicho hicho, nimesha kuelewa, sitorudia zaidi, nitafanya kama ulivyonielekeza. Mwanaume akazama kwenye ndinga, anaondoka kwenda kwenye kazi. Wamama wabaki nyumbani, wanaume wakatafute pesa. Ile mwanaume ameondoka tu, mtoto akakusanyiwa nguo nyumba nzima, akaletewa afue tena, huku madam bosi amemsimamia huyu mtoto, kamshikia kiuno kabisa. Yani kila alichokuwa anaelekezwa na kinachoendelea ni tofauti. Mtoto anajaribu kujieleza kidogo, yeye hawajawa fundi bado wa kufua hizi nguo ni nyingi sana, mikono yake ni milaini, kuzisugua zitakate hivyo anavyotaka inakuwa ni ngumu, kwa sababu hata hizo nguvu hana za kutosha kwa kiasi hicho. Lakini bado mama alichokuwa anakifanya ni kumfokea mtoto. Alipewa kipesa kidogo na baba yake wakati baba anaondoka, yani baba mwenye nyumba, mama anakitaka hicho kipesa bado anataka akichukue. Yani yale yote aliyokuwa anaambiwa na mumewe ameyapuuza. Baada ya mwanaume kuondoka, anakanyanyasa aka katoto, anakatesa, anakapigisha kazi mpaka kanachoka kinoma noma. Sasa muda huu aka katoto kakawa kametumwa kwenda dukani, kaende kakanunue mahitaji. Katoto kameondoka huko, kanarudi sasa hivi kanalia. Sasa unalia nini? Mlinzi amekaangalia haja kaelewa, ikabidi kasogee mpaka kwa madam bosi kaje kujieleza. Madam bosi anamwambia kwani mbona vitu nilivyokuagiza hauna? Alipewa kama shilingi 20,000 huyo mtoto. Mtoto anasema mama, sijui nianzie wapi, lakini nielewe hapo hapo nitakapoanzia. Tayari mimi huko yani sijui nimeibiwa, sijui nimepoteza, hata sijui nimefanyeje, huku akiwa analia. Madam bosi anamwambia nimekupa 20 langu, umeenda kupoteza 20 langu, unarudi unaniambia kitu gani? Hivi unataka ni, yani umepoteza 20? Sikia, naomba ugeuke uende ukatafute 20 langu urudi hapa na 20 langu. Bila kurudi na 20 langu mzee, usije ukakanyaga humu ndani, nitakuvunja nikuue. Mtoto akaogopa, ikabidi amfuate mlinzi amwambie naomba unikopeshe shilingi 20,000. Nitakapokuja kupata pesa yangu nitakulipa shilingi 20,000 yako. Mlinzi anasema 20,000? Mimi labda nikiwa na pesa labda nitakuwa na shilingi 2,000 tu. 20,000 mimi nitatoa wapi hapa? Ni mpaka nilipwe mshahara. Mtoto akaona hii ngoma imeshakuwa ngumu, mama amesala, ameshika bakola, ikabidi atoke aingie lodi, analia tu, anatembea huko analia. Sasa ni nani atakayemsaidia? Na kwao ni kijijini, ni mbali sana. Akiwa anatembea huko anaongea mwenyewe tu huko analia, akakutana na huyu bibi akamwita, mtoto njoo hapa. Unalia nini? Njoo hapa mjukuu wangu, njoo. Katoto ikabidi kasogee kazungumze na huyu bibi, hawafahamiani kabisa. Una nini mjukuu wangu? Nini kinachokuliza? Mtoto anasema mimi madam bosi amenifukuza nyumbani kwa sababu nimepoteza hela. Hapa naogopa kweli, nimerudi napigwa. Sasa mimi nitafanyaje wakati mimi ni mgeni huku? Sasa nitaenda wapi mimi sijui. Mama akamwambia hey, amekufukuza yeye, umepoteza hela. Kwa nini afanye hivyo? Una namba yake ya simu au nipeleke nyumbani niende nikaongee naye? Mtoto akasema namjua yule ni mjeuli mjeuli, atakufukuza ikiwezekana hata yeye mwenyewe atakupiga, hatakubali. Sasa tufanyeje? Una namba yake ya simu? Hebu andika hapa namba yake ya simu nijaribu kuzungumza naye.
Mtoto akaandika namba ya Madam Boss kwenye simu ya huyu bibi ili bibi aweze kuzungumza na Madam Boss, ikiwezekana muombe msamaha huyu mtoto arudi nyumbani, maana kuzurura huku rodi ni mbaya, inaweza ikamkuta mtoto matatizo alafu mkajikuta tena mnaanza kujutia. Madam Boss alivyopigiwa simu, alivyoipokea zaidi, alimfokea mama na akamtolea mbovu mama. Mama akaona toba, mambo ni mengi, muda ni mchache, basi mjukuu wangu njoo mpaka nyumbani kwangu niangalie namna gani naweza nikakusaidia. Mama akamvuta mtoto mpaka nyumbani kwake. Mtoto hamjui huyu mama wala mama hamjui huyu mtoto. Zaidi mtoto anahitaji tu msaada. Madam Boss amesala, anataka 20 yake. Mama alivyofika ndani akaingia mpaka huko chumbani, akaleta pesa. Akamhesabia huyu mtoto pesa na akampa, akamwambia hizi pesa ni mwanangu amekuwa akinitumia kwa ajili ya matumizi yangu mimi, lakini nimezitunza tunza, naona bora nikupe mwanangu ziende zikakusaidie. Kwa namna nilivyoongea na huyo bosi wako, anaonekana na roho mbaya, huenda anaweza akakufanya kitu kibaya. Mtoto alimshukuru sana, akamwambia mama yangu, mimi unijui kabisa, haujawahi kuniona, kweli unaenda kuchukua hela yako ya akiba unanipa ili kunisaidia? Mama akasema we ni mtoto mdogo, nenda usijali, Mungu atakusaidia. Katoto kakaondoka, lakini huyu mama amemwangalia huyu mtoto jicho baya mpaka nimeogopa. Kwa nini amemwangalia hivi na ametoka kumsaidia? Kwani anamjua? Mimi kiukweli nimepata hofu. Mtoto leo siku ya pili tena kuna kizaazaa amekikurupua huko ndani, sijui kaunguza maji huyu, maana anaweza hata kaunguza chai jikoni. Binti anakimbia anataka kuchapwa, anakwepa kuchapwa, ilipigwa bakola chini ilivyoitika. Mtoto akasema chini imeitika hivyo kwenye mwili wangu sultaniua. Akasepa na mlinzi kamsaidia kufungua geti, maana huyu mama anakuwaga anazingua kweli. Kwa umemfungulia geti. Kwa oho, ulivyoona anaanza kukimbia na kuja getini, mlinzi na beki tatu mnashirikiana, umemfungulia geti akimbie, si ndio? Mlinzi anasema hamna bosi. Sasa sikia, zile bakola itabidi zilie kwenye mwili wako. Wewe ndio utakayelipa bakola nilizotaka kumpiga. Si umemfungulia geti. Mambo yalikuwa mengi, mlinzi ikabidi akimbie hapa. Mama akarudi ndani. Katoto tena kanaenda wapi? Kakarudi tena kwa yule bibi ambaye alimsaidia siku ile. Kalivyofika kanasema lakini mimi sijui yule mwanamke yukoje. Yaani kitu kidogo tu ukikosea, anakunyanyasa, anakuchapa, yani ananitesa kweli mpaka hata anachanganyikiwa. Kwa nini lakini watu wengine wanakuwa na roho mbaya kiasi hiki? Bibi alimwangalia mtoto akamuuliza, umekula? Mtoto akasema mimi sijala bado. Bibi akamwambia ngoja nikuangalizie kitu chochote ule. Mayai vipi unapendelea? Mtoto akasema mayai napendaga. Sasa kama unapendaga ngoja nikuletee. Mtoto akaletewa mayai mawili. Yamechemshwa, yamekaangwa? Hapana, yamechemshwa. Lakini sasa mtoto anavyoyamenya yale mayai, huyu mama anavyomwangalia huyu mtoto anavyoyamenya haya mayai, tatizo la huyu mtoto lilianzia hapa kwenye haya mayai. Ni kweli mtu anaweza akakusaidia pesa, lakini kitu unachoenda kula, my brother, you have to be sure na huyo mtu anayekupa hicho chakula unachoenda kula, maana kinaingia ndani ya mwili wako. Unaweza ukaona umekula yai, kumbe kwenye mfumo wa kawaida haujala yai, umekula jicho la mtu. Sasa utafanyaje ukigundua ulikuwa unakula jicho la mtu? Twende utaona mtoto kilichomkuta kwenye haya mayai. Dogo amemenya mayai kwa kuwa alikuwa na wenge ni ana njaa, aliyafakamia, lakini anavyoyafakamia mama anavyomwangalia, anamwangalia kwenye jicho ambalo mtoto akishtuka anaweza akakataa kabisa kula yale mayai. Sasa baada ya siku 7 kupita mtoto kulishwa yale mayai, leo mama anataka tena kumpiga mtoto. Mtoto anatoka nje anamwambia mama, unataka kunifanyaje? Unataka kunifanya kitu gani? Hivi unahisi unaniweza? Unahisi unaniweza? Hii haijawahi kujitokeza, ndo mara ya kwanza. Mama anashangaa, hebu ngoja kwanza, unasemaje? Anasema unanisikia anachokisema? Sikia, we ni mwanamke, mimi ni mwanamke, nataka wanawake tupambane tuone. Kwa nini unataka kuninyanyasa? Kwa nini unataka kunitesa kila siku? Unajiona nani hasa? Unajiona wewe ni nini? Unataka unifanye mimi mtoto wa watu unashindwa hata kupumua humu ndani? Mbona mumeo hayuko hivyo? Hebu toka tupambane, mwanamke njoo tupambane. Mwanamke akaja anataka mpige huyu mtoto, mtoto hajashika bakola, lakini mkono wake kama ameshika bakola, akichapa mwanamke anasikia maumivu, akichapa mwanamke anasikia maumivu makali sana sana. Lakini hiyo ilikuwa ni ndoto, mtoto alikuwa anaota kwenye ndoto amepigana na yule mama na amemchapa kweli kwa bakola asiyoishika, mkono wake unageuka kuwa bakola. Anakuja anamkuta mwanamke yuko sitting room, anamuonesha mmewe alama namna gani ambavyo alikuwa amelala akaota anachapwa na ameshtuka amechapwa na bakola mpaka zimevilia mwilini kwake, damu zimevilia kwa kuchapwa na zile bakola. Mtoto muda huo huo na yeye anasikiliza hiyo story, ametoka na yeye kuota ndoto ya hivyo hivyo kuwa alikuwa anamchapa huyu mwanamke, anamchapa kihewahewa, lakini mwanamke kama vile kilichokuwa kinaotwa ndicho kilichotokea. Dogo hakuelewa hiki ni nini, mwanamke naye hakuelewa imekuwaje. Alibaki Tafakari na akafikiria sana, akaona kwa nini nimeota vile alafu imetokea vile, mbona imenichanganya sana, hii inamaanisha nini? Sasa hiyo dogo akaona potelea pote, labda ni ndoto tu litapita. Sasa kumekucha asubuhi, baba amemnunulia mke wake gari jipya. Siku ambayo mwanamke amenunuliwa gari jipya, kama siku mbili tatu hivi kupita, akaota ndoto. Ndoto aliyoiota, aliota mlinzi alikuwa akisafisha ile gari. Dogo akaenda na akamwambia mlinzi, nipishe nifanye kazi yangu. Mlinzi akamuuliza kazi gani? Mlinzi alipigwa kofi la hewa hewa, akaangukia pembeni, akamwacha dogo ameshika kidumu cha petroli, akaimwagia hii gari, alafu akaichoma moto hii gari, ikateketea, huku dogo akiwa anaitizama hii gari. Hiyo ilikuwa ni ndoto dogo alikuwa anaiota mchana wakati anachambua maharage. Yaani hiyo ni ndoto ya mchana. Muda si mrefu baada ya dogo kuota hii ndoto, shoga yake na madam bosi anakuja hapa kuitizama gari, maana ameshapewa umbea kuwa shoga yake amenunuliwa gari na mumewe. Alivyoingia ndani kumpongeza shoga yake kwa kupata gari, mumewe amemfanyia jambo kubwa na jambo zuri. Dogo ikabidi aitwe alete shampeni. Dogo akaenda akaileta shampeni, ila akabugi akaleta shampeni na zile glasi za kunywea maji. Wakati anajua hizi wine zinanywewa na viglasi fulani vile vidogo vya mwanamke nyonga, alafu unaleta miglasi, kwani unataka kunidhalilisha mbele ya mteja? Mtoto aliitwa hapa akabana huku akasema huku anafinywa. Yani mtoto akilana mind kinoma, ni mwanamke kitu kidogo, lakini anafanya vitu vinakuwa vikubwa. Baada ya hapo mwanamke akalandinga, anataka atoke aende out na shoga yake. Full masafi, ona ndinga hii hapa shoga yangu, hai tunatoka tukutane viwanja. Mwanamke kaliwasha gari, kafunguliwa geti, kasepa huku alikoelekea. Mumewe akiwa njiani anapigiwa simu, anaambiwa mkewe amepata ajali mbaya, gari imeungua moto yote. Ameenda hospitali, mwanamke yuko hoi, anarudi hapa nyumbani. Dogo anamfuata bosi, ni nini? Bosi anamwambia huwezi amini hapa nilipo nimechanganyikiwa, natakiwa niende hospitali, bosi wako yupo kwenye koma. He, mtoto anauliza kwenye koma nini kimetokea? Alipata ajali mbaya sana na ile gari nilomnunulia imeungua moto yote imeisha. Imeungua moto yote imeisha, imekuwaje? Hey, dogo akabaki anajiuliza imekuwaje gari imeungua moto? Mungu, Mungu, ni nini? Mnusuru madamu asije akafa. Bosi anasema hajafa lakini yupo kwenye koma na hali mbaya. Bosi akaondoka kuelekea hospitali kwenda kumtizama mkewe. Dogo akabaki anajiuliza, niliota ndoto yule mama ninamchapa hewani hewani, nikaja kumkuta yule mwanamke kweli nimemtia bakola. Leo muda si mrefu nilikuwa nachambua maharage nikapitiwa na usingizi, nikaota ndoto kuwa nimeichoma gari ya yule madam bosi. Hatimaye kweli madam bosi ameondoka, amepata ajali, gari imeungua. Mbona naota vitu alafu vitu vinatokea? Ni kwa nini? Dogo akakumbuka tena kuna siku aliwahi kumpelekea madam bosi kikombe na akamwambia kunywa. Madam bosi akamwambia umechanganyikiwa, unataka ninywe hiyo ni nini unataka ninywe? Akamwambia we kunywa tu, kwani ukinywa kuna shida gani? Akamwambia ninywe kama nini? Yani hiyo ni nini ambayo unanitaka mimi niinywe? Akaambiwa wewe kunywa, hakuna shida yoyote. Madam bosi akagoma kunywa, mtoto alimpiga kofi, madam bosi akaogopa, afu mtoto akamnywesha ile dawa. Muda si mrefu dogo anakuja kumwona madam bosi anagalagala huko sitting room, anamuita mumewe. Mumewe anamwambia mimi nilikuwa ndani, kwani nini kimetokea? Mwanamke analalamika kuwa tumbo linamuuma sana. Dogo anashuhudia mwanamke analalamika tumbo linamuuma, anabebwa kwenda hospitali. Dogo alikuwa anaota kwenye ndoto anamnywesha ile dawa. Muda si mrefu anamsikia bosi wake anaongea na simu, anasema kuwa mke wake alivyopelekwa hospitali amepimwa, amekutwa mimba imeharibika. Hiyo ni ndoto ambayo aliiota siku kadhaa zilizopita kabla ya ajali. Kwa dogo anajaribu kuunganisha matukio, anaona sio kweli. Kwa nini naota kitu alafu kwenye maisha ukweli kinatokea na kinakuwa na madhara makubwa sana? Mimi nimepatwa na nini au nina matatizo gani? Dogo ikabidi asepe hapa, amwambie mlinzi amfungulie geti, aondoke, ana dharura kubwa sana, inatakiwa aende akaisovu. Dogo alivyoondoka akaondoka mpaka nyumbani kwa yule bibi. Alipofika nyumbani kwa huyu bibi akaja kumwambia bibi, mimi nachanganyikiwa. Hapa katikati hapa ninahisi kama nina vitu vimeanza kunitokea ambavyo sijui ni nini. Najikuta kama ni mtu wa ajabu mpaka naogopa. Kwani mimi ni mchawi? Mbona nakuwa kama mchawi? Bibi anasema mchawi vipi tena? Anaambia hamna, unajua huwezi amini, nalala naota vitu.
Alafu hivi vitu vinakuja vinatokea kwenye maisha ya ukweli na vinakuwa na madhara makubwa sana, na vingi vinakuwa vinamtokea bosi wangu yule mwanamke Madam Boss. Kiukweli ninaogopa sana. Kwani shida ni nini? Nina nini? Au bibi wewe ni mtu mzima, unaweza ukaniangalia ukahisi labda nina tatizo lolote? Bibi akamwambia usijali, hizo ni ndoto tu, lakini ukiota sasa hivi ni vyema usije ukawaambia mabosi zako. Hiki ulichoniambia ukiwaambia mabosi zako, huenda wakakuona wewe ndo mchawi na wewe ndo una mkosi unaowaletea matatizo ndani ya nyumba yao. Kwa hiyo usije ukawaambia kitu chochote zaidi, endelea kuwaombea Mungu. Kama utaota kitu kama hicho, muombee Mungu ili Mungu aendelee kuwasaidia wasijikute wanaendelea kubaki kwenye hayo matatizo ambayo umekuja kuniambia kwa sasa hivi wanapitia, hasa ukizipata hizo ndoto. Binti aliongea sana na bibi, mwisho wa siku muda umefika, binti inabidi aondoke, arudi tu huku nyumbani kwake, yani huku kibaruani kwake. Amefika ikabidi apige goti aanze kuzungumza na Mungu wake. Ewe Mwenyezi Mungu, mbona nakuwa na hivi vitu ambavyo mimi sikuwahi kuwa navyo toka utoto wangu? Hii mambo ya kichawichawi hii inaanza, mimi naona vitu afu vinatokea na vinakuwa na madhara. Mungu niepushie huu uchawi upite mbali. Sitamani kabisa huu uchawi uendelee kubaki kuwa na mimi. Muda si mrefu mama ametolewa hospitali, amerudishwa nyumbani, anatembelea magongo, ameumia vibaya sana, miguu iko nyanga nyanga. Mwanaume ndo anaanza kupambana kuangalia namna gani anaweza akamsaidia mkewe ili mkewe awe kwenye hali nzuri. Sasa mwanaume kuna mchongo mmoja alikuwa anakimbizana nao, anaufuti sana ule mchongo, anaamini utamsaidia. Kwa kuna pesa akachukua benki, yani akachukua mkopo pesa benki kama milioni 30 hivi, alafu zile milioni 30 akaja nazo ndani. Kuna mchongo inatakiwa invest zile pesa na atapata faida kubwa sana. Alivyokuja na hizi pesa ndani, binti ameingia huko chumbani, amezikuta hizi pesa, amezibeba. Amekuja amemwambia mlinzi nifungulie geti. Mlinzi si akagoma kulifungua geti. Binti akaliangalia geti, geti likaanza kufunguka lenyewe, binti akasepa. Baba mwenye nyumba ametoka kuoga bafuni, anakuja chumbani kwake, anatafuta kile kibegi cha pesa, hakipo. Maokoto yameyeyukaje? Mlinzi, ehe, vipi? Umemuona yule ama amepita hapa? Kuna begi langu silioni huku ndani. Mlinzi anasema binti amepita na begi hapa jeusi. Si jeusi vile unaloshikaga eh. Amepita ameondoka nalo. Ameondoka nalo vipi? Umewezaje kumwacha aondoke nalo? Bosi, niligoma kufungua geti lakini yule mtoto ameliangalia geti likafunguka lenyewe. Ni mazingaombwe hata kulifungua hilo geti mimi kulisogelea naogopa. Kwani hili geti limegeuka kuwa la umeme? Bosi ametoka na taulo anamtafuta huyu mtoto ameenda wapi? Hiyo ilikuwa ni ndoto, mtoto alikuwa anaota. Kama kawaida akiota kitu kinaenda kutokea. Mtoto akaanza kumwambia Mungu, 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 hebu naomba uniepushe na haya matatizo. Huyu bosi mkewe amevunjika, yupo kwenye wakati mgumu, mbona huyu ni mtu mwema tena anaenda kupata haya matatizo? Msaidie asikutane na haya matatizo. Mwenyezi Mungu, naomba umnusuru, umuokoe asije akapitia haya matatizo. Dogo anakuja sitting room, anamsikia bosi anaongea na simu, anasema haiwezekani, siwezi kupoteza pesa nyingi kama hizo. Sasa mbona nimeisha, maisha yangu yote yameharibika, milioni 30 nipoteze? Kiukweli si haiwezekani. Bosi amewekeza hela kwenye kampuni ambayo walikuwa ni matapeli, hiyo pesa imepotea. Dogo ametoka kuota, ndo story anaokuja kuikuta huko sitting room. Kwa hiyo ile ngoma kila unachokiota kinatokea vile vile. Dogo analia, anamuomba Mungu amuepushe. Kama yeye ndo mchawi ambaye anailoga hii familia, basi huu uchawi utoke. Lakini uchawi ulianzia wapi na ulianza lini? Mungu nisaidie sana. Bosi muda huu akiwa amekaa anazungumza na simu, akawa anaongea na mshikaji wake. Jamaa anamwambia sio kweli, kwa matatizo yaliyokuandama hapa katikati, mkeo amepata ajali, gari imeungua, mara wewe hizo pesa zimepotea, mara sijui kuna kitu hakiko sawa mzee, hebu angalia kiimani imani, anza kupambana. Kama ni mtu wa kanisa, sali sana, tafuta wachungaji, mafuta nini, mwaga sana, kuna kitu hakiko sawa ndani ya nyumba yako. Jamaa akaona sio kesi, nitalifanyia kazi. Akaenda mpaka kwa mchungaji. Alipofika kwa mchungaji akamwelekeza, mchungaji akamwambia inabidi aje mpaka hapa, aje afanye manyanga, huenda Mungu atasaidia. Mchungaji ni wa mafuta na mbwembwe, akafika mpaka hapa nyumbani, amefanya maombezi na mambo yalikuwa ni mengi kweli, lakini wapi? Leo mtoto amekuja tena kuongea na huyu bibi baada ya kuona hiki kitu kimeendelea. Huenda anaweza akampa msaada au akamshauri ni nini akifanye, maana imekuwa ni hatari na ni mbaya sana. Anajihisi kabisa yeye ni mchawi. Sasa kama ana uchawi, basi anawezaje kutambua kuwa ana uchawi? Mtoto alimwambia huyu bibi, bibi alimwangalia na akamwambia, ni kweli mjukuu wangu, wewe ni mchawi. Mtoto akashtuka, mimi ni mchawi? Uchawi umeanzaje? Binti akaambiwa, hata mimi hapa ni mchawi. Kwa huo uchawi mimi ndo nimekupa. Unakumbuka ile siku ulivyokuja hapa nikakupa mayai? Ndo siku ambayo nilikupa na uchawi. Hey, mtoto akashtuka, toba. Kwa hiyo mimi niliona we ni mtu mwema unanisaidia tu, lakini kumbe ume... Akaambiwa hakuna cha bure. Kila ambacho unapewa usione unapewa bure, kina gharama yake. Wewe uliona ni bure bure tu, lakini gharama yake ndo hii. Na endapo kama utaenda kuambia mabosi zako kuwa wewe ni mchawi, ujue kabisa unakufa. Kwa hiyo hutakiwi kusema kwa mtu yoyote kuwa wewe ni mchawi. Uchawi ni siri kubwa sana ambayo unatakiwa uitunze. Kwa hiyo punde utakapoambiwa wewe ni mchawi na ukagundua wewe ni mchawi, hiyo inabaki kuwa siri yako wewe pamoja na wachawi wenzako. Sasa subutu uende ukaseme unakufa. Mtoto akaona, Mungu wangu, mbona naingia kwenye matatizo ambayo sikuyategemea? Nilitaka tu msaada, hatimaye msaada umekuja na gharama kubwa ambazo siwezi kuzilipa. Dogo alipigwa biti na akaambiwa arudi nyumbani. Ikabidi arudi nyumbani huku sasa akiwa anajijua kabisa yeye ni mchawi. Vyovyote watakavyofanya wataambiwa anayesababisha matatizo humu ndani ni yeye. Sasa ataishije humu ndani na hawa watu huku wakiwa wanaendelea kupata matatizo kiasi hiki? Anayeinyosha hii familia sasa ni yule bibi kupitia hawa watoto. Roho mbaya tu, unajua wachawi jinsi walivyo. Yani ni swala tu la roho mbaya tu, yani ili mradi watese watu, wafanye watu wasiishi kabisa kwa amani, wasiendelee kuyafurahia maisha yao. Mwamba leo kuna mtu anagonga geti, mlinzi ikabidi aende kulifungua geti kumsikia ni nani anayegonga geti. Alivyoenda kulifungua geti, kuna mzigo alipewa, huo mzigo akaambiwa ampe mama yao, yani huo mzigo inatakiwa amkabidhi bosi wake. Alivyoingia ndani na huo mzigo, anamkuta bosi ameanguka chini, ni kama amekata moto. Akatoka nje akaenda kuomba msaada. Kuna mzee mmoja alikuwa anapita hapa, mzee ikabidi aingie ndani kumsaidia huyu kijana. Ameingia ndani, mzee kidogo ni mtu wa maombi na ni mtu wa Mungu haswa. Alipiga maombi ya kutosha, alafu akambeba huyu mwanamke akampeleka hospitali. Mwanaume anavyofika hapa anaambiwa mama yuko hoi, anataka kufa, tumempeleka hospitali, yuko chumba cha wagonjwa mahututi. Mtoto hapa hapa akakumbuka alipata ndoto masaa kadhaa yaliyopita, alikuwa anamkaba yule mama, alimkaba mpaka akataka kumuua. Dogo akajua mimi ndo niliyefanya haya yote. Alirudi analia na akamuomba Mungu na akajilaumu sana na akatamani huu uchawi uondoke, lakini utaondoka vipi? Sasa hapa tayari anajijua kuwa yeye ni mchawi na yeye ndo tatizo na ndo changamoto inapoanzia humu ndani. Mwamba akapata wasawa kumshukuru huyu mwamba ambaye alipita humu ndani kuja kumwombea mkewe na akawasaidia mwanamke akaenda hospitali. Jamaa akamwambia hii nyumba haiko sawa, inatakiwa tuikabidhi mikononi mwa Mungu, kuna kitu naona hakiko sawa. Akakaribishwa mpaka nyumbani. Baada ya kumrudisha mwanamke nyumbani aje afanye maombi, kama ni roho chafu basi waondoke, kama kuna majini humu ndani basi yatoke, ili wawaache waishi na amani. Mbona hawana ubaya na mtu yoyote? Mtoto akasogea wakati maombi akiwa yanaendelea. Huyu mchungaji alimwangalia mtoto, alimwangalia kwa muda mrefu sana. Alivyomwangalia huyu mtoto ikabidi adondoshe maombi kwa huyu mtoto. Yalidondoshwa maombi kwa huyu mtoto, dondosha maombi, dondosha na wewe, dondosha maombi, dondosha na wewe. Alidondosha maombi kiasi kwamba mpaka mtoto akaanza kutubu. Yote alokuwa anatokea humu ndani mimi ndo ninayesababisha. Mimi ni mchawi hapa nilipo. Nimeupataje uchawi? Mtoto akafunguka namna ambavyo huyu mama alikuwa anamnyanyasa na akampelekea mpaka mtoto akakimbia kwenda kutafuta msaada huko nje ili alipe 20,000 tu aliyoipoteza. Ndo siku ambayo alikutana na yule mwanamke na alivyoanza kumsaidia kumpa pesa, ndo mwanzo wa kumpa na uchawi. Alikula tu yai, hakujua kuwa ndani ya lile yai kuna kitu kibaya. Mtoto akawa amelishwa uchawi. Mchungaji aliomba sana na akamtoa yule mtoto uchawi, mtoto akawa huru kabisa. Mwanamke muda huu yuko chumbani, akaja kumwomba mumewe Msamaha, maana alichokifanya ni makosa na anajua amemkosea sana mumewe. Mwanaume akamwambia kwa shilingi 20,000 tu, angalia umetuingiza kwenye matatizo kwa kiasi gani. Unajua ni pesa ngapi nimepoteza? Nishapoteza zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kukuhangaikia wewe. Nimenunua gari, nimetoka hapo nimetapeliwa pesa. Yote ni kwa sababu ya 20,000 tu ambayo huyu mtoto asiyekuwa na hatia alipoteza. Vipi kama ungeniambia hata mimi nikulipe hiyo 20,000? Mbona nilikukanya sana namna ya kuishi vibaya na hawa watu ambao wamekuja humu ndani. Na nikakwambia huyu binti tuishi naye kama mtoto wetu, anatusaidia kazi na sisi tumlinde, tumwangalie kama mtoto wetu. Lakini hukusikia, ukoona umepata mtu wa kumnyanyasa kwa sababu eti unamlipa mshahara, si ndio? Mwanamke aliomba sana msamaha, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mwanaume akamsamehe. Ikabidi mtoto naye aende akaombwe msamaha, maana wamemkosea sana. Mwanamke alipiga goti na akamuomba sana msamaha huyu mtoto, amemkosea. Yeye ndo sababu ya kumpelekea huyu mtoto mpaka ameenda kujikuta anaingia kwenye vyama ambavyo hakutegemea kabisa. Anaenda kulishwa mauchawi ambayo yanakuja kugharimu maisha yake huyu mtoto, kwa sababu eti mtoto alipoteza tu shilingi 20,000. Alitubu sana na mtoto akasema, wakati mumeo anakuja kuniomba mimi nije kuwasaidia kazi hapa nyumbani, mamangu aliniruhusu nije na alisema nyie ni watu wazuri sana, hususan wewe. Alikusifia na akasema una roho nzuri sana. Kwa hiyo nilijua nimepata mtu ambaye atakuwa kama mama, lakini sikutarajia yote ambayo yalitokea. Mimi sina tatizo, Mungu akusamehe na mimi nimekusamehe, na mimi pia Mungu anisamehe kwa namna ambavyo nilitumika kuingiza hii familia kwenye matatizo. Hatimaye mmekuwa kwenye matatizo kwa muda mrefu sana, naombeni mnisamehe. Wakakumbatiana kwa pamoja kama familia, wanaishi kwa amani, upendo na ustaarabu kabisa. Leo kumekucha, baba na mchungaji wamekuja hapa kumuulizia yule bibi kama yupo. Huu ndo mwisho wa huu mzigo, utaendelea mbele. Hii ni sehemu ya kwanza, tukutane sehemu ya pili. Wakitoa tu naileta, utajua je, ule uchawi utaisha au ni bato inaendelea? Na je, ni kwa nini bibi amtumie yule mtoto kwenda kudhuru maisha huyu kijana? Labda kuna stori iko nyuma ya mchezo ambao hatuijui. Sio rahisi kuwa sio mtu anayemjua, uende kawa ni mtu ambaye anajuana, ishafanyiana vitu vingi huko mbele. Mimi naitwa Joe, hii hapa naitwa Movie Bank One. Movie tamu, kuna mambo yanaendelea. Pita kule chukua utamu, huku njoo chukua simulizi, ondoka nenda kakae upumzike. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa wale ambao mnajiandaa na Christmas, niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya kabisa wanafamilia. Sisi bado tuko hapa tunasikilizia mialiko, mpaka sasa hivi hatujapokea, lakini baridi tupo bado tunaishi. Tunashukuru Mungu kwa uhai na nafasi aliyotupa ya kufika hapa tulipofika. Na wewe pia nitumie hii nafasi kumwambia Mwenyezi Mungu kama alikuacha mpaka leo, basi aendelee kukulinda mpaka mapenzi yake yatimizwe kwako. Kwa wale ambao tumepambana huu mwaka malengo hayajatimia, tusikate tamaa wanangu, tuendelee kumuomba Mungu yule yule ambaye ameruhusu tuendelee kupumua, basi ataruhusu pia na mazuri yaje kwenye njia zetu. Bye bye.